Tuzo za wachezaji bora wa Afrika
Mchezaji bora. Ndio.
zimetaradad.
Time imefika
Time imefika. Alafu naona vichwa hapa.
kabisa.
Hebu tuelezee vizuri kwanza kuhusiana na tuzo hizi.
Hizi ni tuzo ambazo zinajumuisha wachezaji bora kutoka bara la Afrika ambao wamekuwa na msimu mzuri, kutazama performance yao, mafanikio katika mataifa yao, lakini pia kutazama performance yao na mafanikio katika vilabu vyao kwa kipindi cha mwaka mmoja, kwa sababu inaangaliwa ni season, ni tuzo ambazo zinatolewa mara moja kwa mwaka.
Ndio. Kwa kipindi cha
Kwa hiyo tutaenda kukutana mwaka unaofuata. Na kutoka barani Afrika, Yaya Toure na Samuel Eto'o ndio wachezaji ambao wanaongoza kwa kushinda tuzo hii mara nyingi zaidi, kila mmoja kashinda mara 4 kabisa.
mara nyingi. Okay. Lakini naona sasa hapa tuna Mohamed Salah, Edouard Mendy na Sadio Mane. Hawa ndio wagombea pekee ambao wamebaki katika ile top 3.
Top 3.
Yupi unaona anakwenda kuchukua hii?
Uwezekano mkubwa ni Sadio Mane kwenda kushinda tuzo hii kwa sababu
Mpoki
Sadio Mane anaweza kwenda kushinda tuzo hii. Amekuwa na wakati mzuri sana akiwa na timu ya taifa ya Senegal. Kwa mara ya kwanza yeye akiwa mchezaji bora wameweza kufanikiwa kuweza kushinda ubingwa wa Afrika, ubingwa ambao kizazi cha huko nyuma kina Alhaji Diouf wamewahi kujitahidi kufika hatua finali lakini walikuwa wanapoteza. Wameshinda taji la Afrika.
Mo Salah ashachukua.
Mo Salah amewahi kushinda pia ubingwa wa Afrika, ameshinda pia tuzo ya mchezaji bora, but I think Sadio Mane anaenda kustahili kwa sababu ametoa ubingwa wa Afrika akiwa mchezaji bora ndani ya kikosi na ndani ya tournament, lakini pia ameweza kuwa sehemu ya kikosi ambacho kimefuzu kwa fainali za kombe la dunia ambazo zitafanyika hapo baadaye Qatar kwenye upande wa timu ya taifa. Ukimtazama performance yake na mchango na klabu yake ya Liverpool, ni moja kati ya wachezaji waliokuwa bora kabisa. Sasa amejiunga na Bayern Munich, lakini msimu uliopita alikuwa na Liverpool, wameweza kushinda mataji mawili na yeye akiwa sehemu ya wachezaji bora kwenye kikosi hicho.
Oh yeah.
Ukiachilia mbali magoli ya Mohamed Salah, yeye ndiye mchezaji aliyekuwa kwenye nafasi ya pili kwenye kuiwezesha Liverpool kuweza kufunga magoli mengi msimu uliopita. So I think huu ni muda wake kwenda kushinda tuzo hii.
Kwa hiyo tungeipanga hapa, anaanza alafu
Sadio Mane anakuja Mohamed Salah, alafu anakuja Edouard Mendy.
ndo Bwana Edward.
Ndio.
Jioni ya leo.